Hello, habari zenu. Kwa majina ni mimi Said Mwaliko, mwalimu wenu kutoka See Forward Ministry. Wana See Forward Ministry, leo tumekuletea habari itakayoweza kukusaidia wewe unayetazama hii video. Na hili sio jambo lingine, ni kuhusu afya yako. Afya yako ndiyo utajiri wako. Utajiri sio kuwa na pesa nyingi, utajiri sio kuwa na magari mengi, utajiri sio kuwa na majumba ya kifahari. Utajiri ndiyo afya yako. Ukiwa na afya bora utakuwa na utajiri wa hali ya juu. Itakuwaje endapo utakuwa na utajiri lakini afya yako ni mgogoro? Itakuwaje utakuwa na utajiri lakini una gonjwa lisiloisha mwilini mwako? Utakuwaje una pesa nyingi lakini kila siku mwili unakutesa? Huo sio utajiri anymore. Hayo ni mateso. Na leo tutazungumzia kwa kina ni nini afya. Endapo upo ndani ya huu mwili, unapumua, unapata maisha yako mara moja. Kikubwa unachofaa kukifanya ni kutekeleza na kupambania huu mwili wako kusudi uweze kuishi vizuri kwa furaha na amani. Kuna baadhi ya magonjwa ni magonjwa yanayotibika, kuna baadhi ya magonjwa ni magonjwa yasiyotibika. So ni vizuri sana tufungue jicho la tatu kuweza kuhudumia huu mwili, kwa sababu huu mwili ni kama mashine inayotumika kila siku. Kwa hiyo inafaa pia nawe uhudumie kila siku. Utahudumia namna gani? Tumepewa asubuhi kufanya kazi na usiku kupumzika, kulala. Endapo wewe ni mtu wa kufanya kazi usiku, basi inafaa utenge muda wa kulala, kwa sababu usingizi ni kitu kimoja muhimu sana maishani mwako. Ni lazima viungo viweze kupumzika, vijiboreshe, ili asubuhi uamke tena uanze moja. Itakuwaje ukiwa hupati usingizi mzuri? Utaanza kuhisi kizunguzungu, utaanza kuhisi kichwa kinauma, utaanza kuhisi hupati hamu nzuri ya kula, utaanza kuhisi hasira, utaanza kuhisi mambo tofauti tofauti. Utaepuka namna gani? Utaepuka endapo utakapoanza kuchukua hatua ya kupambania afya yako. Uhakikishe unakunywa maji kwa wingi. Unakunywa maji vizuri kusudi uweze kuiboresha afya yako. Hili ni kama gari. Endapo utakuwa gari unalihudumia vizuri, unabadilisha oili ya gari, unabadilisha mitairi, unabadilisha kila kitakachokuomba, gari litadumu na wewe kwa muda mrefu. Lakini usipofanya hivyo, gari litaharibika na itakubidi ununue gari lingine. Bora gari unaweza ukapata nyingine, lakini huu mwili hautopata mwingine. Kuna ugonjwa unaoitwa kisukari. Kisukari ni ugonjwa hatari sana. Endapo utakapokupata utakuwa ni donda ndugu lisiloisha. Kila siku litakupatia mawazo mazito sana. Endapo kisukari kikipanda, unaanza kuhisi mwili umechoka, unaanza kuhisi viungo kuanza kulegea, unaanza kuhisi kiu kwa wingi, unaanza kuhisi mchoko wa mwili, unaanza kuhisi yani ovyo, mwili wako hauelewi. Ujue kisukari kinakuandama. Kukojoa mara kwa mara, ujue kisukari kinakuandama, mpaka unakuja kufikia hatua mkojo na kuwa mtamu tena, sio wa kawaida. Ujue kisukari kisha kuandama. Ama ukija kuona unaanza kunenepa, unanenepa pasipo kuwa na mahesabu, ujue nenda kajiulize, kajikague, kajifanyie vipimo, ujue ni kitu gani kinachofanya mwili wako unenepe, kwa sababu kila mwanadamu ama kila kiumbe kinaendana na urefu uliopewa. Ujue urefu wako na kilo zako. Nenda hospitali ukapime, ujue wewe ni mrefu kiasi gani na ni mnene kiasi gani. Madaktari watakuelezea ili uweze kujua inafaa niwe mnene wa kiasi gani na niwe mrefu wa kiasi gani, vitu vinavyoendana, ili uweze kumaintain, uweze kujiboresha na kuhakikisha unazingatia hivyo vipimo madaktari walivyokupa. Kinyume na hapo, utakuwa unaangukia kwenye magonjwa mara kwa mara, matatizo ya figo, matatizo ya homa, matatizo ya mafua. Lakini huyu mwalimu wao mkubwa sana ni kunywa maji mengi. Tuhakikishe tunatumia lita zaidi ya 2.5 kwa siku. Uhakikishe unakunywa lita 2.5 ili mwili wako ubaki imara zaidi. Nadhani tunaelewana. Na kingine, kufanya mazoezi. Ufanye mazoezi mara kwa mara, uwe unakimbia mara kwa mara. Chukua mazoezi, kwa sababu huu mwili unahitaji kushtuliwa, huu mwili unahitaji kupatiwa Changamoto kiasi, uwe unakimbia, uwe unapiga push up, uwe unainua vitu vizito kiasi, ili mradi mwili uendelee kuwa active kuliko uweze kuzubaa, uangalie tu kazi, ufanye kazi na ulipe bili bila kuuhudumia huu mwili. Endapo utakapofanya kazi, kitu cha kwanza inafaa ujilipe mwenyewe. Utajilipa namna gani? Kuiangalia afya yako. Hapo umejilipa, sio kujinunulia viatu vizuri, nguo nzuri, vitu vizuri, no. Unaenda kujipima afya yako, ujue afya yako ipo wapi, ili uweze kujilipa na uweze kuendelea kuitafuta ile hela tena kwa mara ya pili. Kula vizuri, lishe bora. Inafaa uangalie ni chakula gani unachokula. Sio kila chakula ni kula. Hasa watu tuliokuja, wakimbizi wa Afrika walioingia hapa Marekani, tunauleta mfumo tuliokuwa tunakula nyumbani, tunauleta hapa Marekani, na ni vitu viwili tofauti. Maisha ya kule na maisha ya hapa ni tofauti. Endapo unakula, angalia kipimo cha chakula unachokula. Sio leo unakula ugali, kesho unakula ugali, kesho kutwa unakula ugali. Hivi vyakula ni vizuri, ni vyakula vya nyumbani, lakini ugali unaleta sukari kwa kasi kubwa sana. Mchele unaleta sukari kwa kasi kubwa sana. Mahindi yanaleta sukari kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo inafaa tuchanganye mambo ya protein, tuchanganye mambo ya fiber, tuchanganye mambo ya vegetable, tuchanganye kila aina ya chakula. Ukienda kwenye marestaurant ya huku kwenye nchi za kigeni, unaweza ukapata kuna mboga za majani, nyama kwa wingi, mchele kidogo. Hivyo ni vyakula inavyofaa uvibalance. Tutumie matunda kwa wingi. Na nahisi mtakuwa mmenielewa, mmenifahamu, na nawatakia maisha mazuri yenye afya nzuri. Hakikisha unajihudumia vya kutosha, unajipumzisha vya kutosha, unapata usingizi vya kutosha, unakula vyakula vizuri vilivyo bora vya kutosha, na mwisho uchukue mazoezi vizuri zaidi, unywe maji vizuri zaidi. Nawashukuru sana ndugu zanguni, nawatakia maisha mema, nawatakia maisha mema, nawatakia maisha mema. Ni sisi wana See Forward Ministry, kwa majina ni mimi mwalimu wenu Saidi. Asanteni.